Leo bana, kuna habari nimeiona imenipa ukakasi sana.
Ukakasi wa nini?
Isikilize hii habari.
Habari gani?
Habari inasema hivi: msanii wa filamu na mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza Steve Nyerere ameteuliwa na Shirikisho la Mziki Tanzania kuwa msemaji na bwana mipango ambaye kuwa msemaji wa shirikisho ina maana wa shirikisho, ina maana kama msemaji wa wanamuziki
Ndio.
Including wewe.
Tanzania, yeah,
Na wewe umo.
ambaye ataratibu shughuli mbalimbali za wasanii wa aina zote nchini Tanzania.
Wasanii wa muziki. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Brother, Steve Nyerere msanii wa bongo movie aje kuwa msemaji wa wanamuziki, shirikisho la muziki. Hawa jamaa mimi najua kilichowasababisha.
Kwani Steve ana
Ngoja.
Hiyo peke yake ina ubaya gani?
shida gani?
Ngoja ni rais wa chama cha muziki Tanzania Ado Novemba amesema shirikisho hilo limemwamini kutokana na kujituma kwake katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Tena rais kwamba Steve ana uwezo wa kujituma kuliko wanamuziki.
Wanamuziki.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuwasemea wanamuziki.
Ndio tafsiri hiyo, Steve anajituma kuliko wanamuziki.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Ndio maana ili shirikisho halinaga nguvu.
Kwa
Wewe bwana wewe.
Kwa nini?
mtazamo wako.
Nakwambia.
Kwa maoni yako.
Kwa nini halina nguvu?
Okay, Adela, mara ya mwisho mlisikia shirikisho ni lini?
Kwa nini halina nguvu?
Leo
Sababu kwanza tuambie viongozi wa shirikisho.
Hadi Novemba.
Viongozi wa shirikisho.
Ado Novemba huyo umemsikia?
Mwingine
Na Fidikiwa alikuwepo.
na akapiga makofi.
Fidikiu pale
Na Steve Nyerere alichaguliwa kuwa msemaji wa wanamuziki wa shirikisho la muziki Tanzania.
Unajua Baba Levo.
Mimi najua kilichowasababisha.
kwa ni msemaji wa wasanii wote.
Sikia nikwambie, hisia zangu. Watu wanajua Steve ana some connection na viongozi nini. Hawa target yao nadhani iko kwenye masuala ya fungu, murujo, walau angalau.
Murujo uende kwa ajili gani sasa wapewe Murujo?
Sasa lakini kiuhalisia kabisa Steve Nyerere hafai kuwa msemaji wa wanamuziki.
Ngoja nikupe vigezo.
Hawezi.
Steve Nyerere.
Kwanza akili yake yote ameelekeza zaidi kwenye chama.
Chama kipi?
Yeye vitu vyake vyote anapenda viwe vinahusiana na CCM.
Sasa nani amemfuata mwenzake hapo?
Takuelewesha tu. Takuelewesha. Si ndio maana nawaambia viongozi shirikisho.
Unamlaumu bure, unamlaumu bure.
Ndio maana nawaambia, kwani hapa namlaumu Steve?
Nimemfuata. Umesema hafai.
Mimi nawalaumu hao watu ambao wamempa hiyo nafasi.
Steve anafaa.
Shirikisho mmetukosea sana.